Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujadili yale ambayo yanaendelea kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa Instagram. Moja kati ya picha ambazo zimezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii ni picha ya Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch pamoja na Zuhura. Picha hizi zimeibua maswali mengi sana baada ya mdau mmoja kuweza kuziposti na kuweza kuandika moja kati ya caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: nani kiboko ya Diamond Platnumz kati ya hawa hapo ambao tumewataja hapo juu? Nani kiboko ya Diamond Platnumz? Hapa kuna maex wa Diamond Platnumz, kuna mpenzi wa Diamond Platnumz wa sasa ambaye ni Zuhura, lakini ukizungumzia maex unamzungumzia Zari the Boss Lady, unamzungumzia Hamisa Mobetto, unamzungumzia Tanasha Donna Oketch. Lakini mdau huyu anauliza nani kiboko ya Diamond Platnumz? Sasa ukishuka kwenye uwanja wa komenti, wadau mbalimbali wameweza kuandika maoni yao mengi kweli kweli, lakini komenti ya kwanza ilikuwa ni ya Team Zari. Team Zari wao wamekuja kaandika hivi: sasa huyo mvaa magodoro anafata nini hapo? Alafu hakuna mtu aliyemtaja huyo mvaa magodoro. Wameacha kwenye bracket, nani ni mvaa magodoro kati ya watatu hao? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanasha bana anajikubali sana, kwanza hataki hata mazoea na Diamond Platnumz. Unaambiwa Tanasha Donna Oketch anajikubali sana, kwanza hataki mazoea kabisa na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba zaidi ya hao ni Zuhura na Zari the Boss Lady, yani watu ambao walimshika Diamond Platnumz na ambaye anaendelea kumshika zaidi Diamond Platnumz ni Zuhura ambaye ni mpenzi wake wa sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari ni kiboko ya Diamond Platnumz. Huyu akasema Zari the Boss Lady, akamnyoshea mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wema yupo wapi? Mkizungumzia Diamond bila Wema ni kupoteza muda tu. Unaambiwa Wema Sepetu, mbona mmemwacha? Ukimzungumzia Diamond Platnumz bila Wema Sepetu, oh, ni sawa unapoteza muda. Lakini huyu akaja akasema Zuhura kiboko kweli kweli, akaweka emoji za kunyoosha mikono, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zu namkubali sana. Zamani za kale alikuwa ni Zari, lakini Zu alivyoshika hii nafasi namkubali sana. Kwanza katulia. Unaambiwa kiboko ya Diamond Platnumz kwa zamani alikuwa ni Zari the Boss Lady, lakini kwa sasa unaambiwa Zuhura ni kiboko kweli kweli. Lakini Diamond mwenyewe kisha sema Mama T ni kiboko, kwamba Diamond Platnumz mwenyewe aliwahi kuzungumza kwamba kiboko yake ni Zari the Boss Lady. Ni Zuhura binti Osman maarufu kama Zuchu. Hilo halina ubishi, kila mtu anajua kwamba kiboko ya Diamond Platnumz ni Zuchu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we tunaona wengi bana, lakini Zari ndo kiboko kabisa, maana alibisha naye sana miaka ile, ilikaa naye tofauti hao wengine. Unaambiwa kwamba Zari ni kiboko kweli kweli. Tanasha Donna do. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Sara Zari kidogo Wema, wengine wanaendelea. Unaambiwa ni Sara Zari kidogo Wema na wengine wanaendelea. Lakini huyu alimtagi Zuchu akasema ana kitu ndani ya roho yake na hilo zuri pia na moyo wa kutosha, anajua kumtunza mme. Hakika Diamond Platnumz amefika na anafaa kuwa na Zuhura. Naambiwa Zuhura ni moja kati ya watu ambao wanafaa kumtunza Diamond Platnumz. Zuchu tu, maana sasa hivi Mondi katulia mno, hana taarifa mbaya tena. Unaambiwa Zuhura kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa ametulia mno, hana taarifa mbaya. Kwa hiyo kiboko ya Diamond Platnumz, wengine wanadai ni Zari, wengine wanadai Zuhura, wengine wanadai ni Tanasha Donna Oketch, wengine wameenda mbali wakataja Sara, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto. Je, wewe unaona ni nani ambaye ni kiboko wa Diamond Platnumz? Tia maoni yako hapo chini.